Tusomee Yakobo 2
Read for us the book of James chapter 2.
uanze 19 uteremke.
Start from verse 19.
Anasema Paulo, wewe unaamini Mungu yuko,
He says, you believe there is God,
hata watenda haki,
even you are doing what is right.
hata waamini kweli.
You are believing all right.
Mashetani nao wanaamini hivyo hivyo,
Demons also believe the same way.
hata wakikemewa wanatetemeka.
Even when they are rebuked, they tremble.
Wakikemewa kwa jina la Yesu
If they are rebuked in the name of Jesus,
wanatetemeka na kulia,
they tremble and make a lot of noise.
lakini hawana matendo ya kugeuka.
But they don't have actions of changing their ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Yakobo 2.
Read for us James chapter 2.
Neno matendo.
Works.
Mwaka huu useme naomba niwe mtendaji wa neno.
You purpose this year and say, I pray that I be a doer of the word.
Haleluya.
Hallelujah.
Umeishi mtu usiye na kitu siku zote.
You have lived a broke man all the days.
Maana umeishi mtu wa kungojea hodi,
Because you are waiting for people to give you, to be given, things to be done for you.
kupewa, kufanyiwa. Na kule kupewa kitu sio baraka.
And to be given is not blessings.
Yule aliyekupa ndio atabarikiwa, si wewe unayepokea.
The one who is giving you is the one who gets blessed.
Huhesabiwi haki maana umepewa. Huhesabiwi haki
You are not counted
maana umetendewa mema na mtu.
righteous because someone has done good things to you.
Yule akutendeaye mema, yule ndiye anahesabiwa haki.
The one who does good things to you is the one who is justified.
Wewe uliyepewa utabaki na kile ulichopewa kile.
The one who has been given,
Utabaki na kile ambacho umetendewa.
you will remain with what has been done to you.
Ili na wewe upate baraka ni kile ambacho umeambiwa shika.
But for you to be blessed too, is what you have been given.
Ukitaka baraka nawe umwambie mwingine shika, na
If you want blessings, you have also to share it with someone else.
hapo napo ndio utapata baraka.
That's when you also get blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mtendaji wa neno.
Doing what is good.
Tusomee
Read for us.
Yakobo 2:19 uteremke hapo chini.
James chapter 2, verse 19 onwards.
Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua, wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani yako pasipo matendo haizai. Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo, hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu, ikihesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu.
Thou believest that there is one God, thou doest well. The devils also believe and tremble. But wilt thou know, O vain man, that faith without works is dead? Was not Abraham our father justified by works when he had offered Isaac his son upon the altar? Seest thou how faith wrought with his works, and by works was faith made perfect? And the scripture was fulfilled, which saith, Abraham believed God, and it was imputed unto him for righteousness, and he was called the friend of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliamini kweli Mungu, hata akaambiwa toka katika nchi ya baba yako, nitakupa nchi ambayo ina mema mengi.
He believed in God, all right, and he was told to leave his father's land. I will give you a land with lots of good.
Hana mwana wakati huo.
He had no son by then.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasafiri mpaka akafika nchi ya ahadi ile.
He traveled until he reached the promised land.
Katika nchi hiyo ya ahadi akakaa ndani ya hema, mahali amefanya kuomba.
In that promised land, he stayed in a tent where he had even borrowed.
Haya, mwana amepata.
Now he has a son.
Ili Mungu afikie kumhesabia haki,
For God to justify him,
alimpa mtihani mmoja.
he gave him a test.
Mwana yule yule aliyemuomba miaka mingi ili awe mrithi, akaja akamwambia nitolee.
That very son he prayed for so many years, so that he may be an heir, he told him to offer him.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Ibrahimu si imani tu kwa Mungu, akawa na imani yenye matendo.
And Abraham is not faith in God alone, but he had faith that had works.
Hata mwana aliyemwomba miaka yote
Even the son, which he had prayed for for so long, He was ready to offer him.
Akawa tayari kumtoa na akamtoa kweli, akampeleka pale mlimani pale, akamwambia, akatandika kuni na akamwambia lala.
And he did it. He took him to the mountain and put the firewood and told him, lie down.
Kainua kisu chake, hata anateremsha achinje.
And he raised his knife, ready to slaughter him.
Mungu akamwambia usichinje mwanao,
God told him, no, don't slaughter your son.
nimejua unanipenda.
I know I've proved that you love me.
Haleluya!
Hallelujah.
Matendo kinasema kutoka siku hiyo akahesabiwa kuwa rafiki wa Mungu.
Works. Says from then on, he was counted to be the friend of God.
Anahesabiwa kuwa rafiki kwa nini?
Why is he counted to be a friend of God?
Maana ana matendo, si imani peke yake.
Because he has works, not faith alone.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Usione wandugu kukwambia shika,
Don't see people giving you.
majirani kukwambia shika mfuko wa unga,
When they give you a packet of flour, or brethren say, have 100 shillings.
au wandugu kukwambia shika 100 hii, huko si kubarikiwa.
Those are not blessings.
Haleluya!
Hallelujah.
Yule aliyekupa yule na yule aliyekutendea mema yule, huyo kesho anaongezewa.
The one who has given you the token and the one who has done good things to you, tomorrow they will be multiplied.
Wewe utabaki na kile umepewa.
But will remain with what you have been given if you have no works.
Usipokuwa na matendo, wewe nawe ukasema shika,
That you give some people, that you do good works,
ukatenda mema, Mungu hatakuwa rafiki kwako.
God will not be a friend to you.
Mungu anahesabia haki
God justifies
na kuwaita rafiki zake wasikiao neno la Mungu, hata wametetemeka, wamelia,
and calling them his friends, those who hear the word of God and have trembled before him and cried, they have shed tears,
hata wametoka machozi, hata wamesema ni mimi yule,
they have confessed they are the ones,
hapo bado hawahesabii haki wale wanaotia matendo.
still they are not justified that way.
Sasa kuondoka na kutenda,
Those who put it in action, raising and doing works, that's when you are qualified as a friend.
hapo anakuita rafiki. Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Mkutano huu tumekula, tumekunywa,
We've ate and drunk in this crusade.
tumebarikiwa.
We've been blessed.
Amen.
Amen.
Lakini watakaofanikiwa
But those who will prosper, it's not those of us who ate.
si sisi tuliokula, ni wale waliotoa kulisha mkutano.
It's those who gave to feed the crusade.
Haleluya.
Hallelujah.
Si wewe uliyeshiba, hata wasema mkutano ni wa ajabu.
It's not you who got satisfied. I'm saying this was a wonderful crusade.
Hapana,
No.
ni yule aliyetoa, huyo ndiye mwenye haki mbele za Mungu.
It's the one who gave. That's the one who is justified.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Huyo ndiye Mungu anamhesabu kuwa mwenye haki, si wewe uliyekula.
That's the one God justifies, not you.
Huyo ndiye ataongezewa,
That's the one who will be multiplied.
huyo ndiye kesho atainua katika kazi zake,
That's the one whose jobs will prosper in future.
si wewe uliyeramba midomo.
It's not you who licked your lips.
Amen.
Amen.
Maana wewe ulisema asante, hivyo umemwombea yule aliyetoa.
Because you said thank you, that way you are praying for the one who gave.
Kwa hivyo ikiwa wewe ulitoa chako, mwingine alisema asante, Mungu bariki, alikuombea basi.
So if you gave your belonging, someone, he prayed for you that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama wewe ulitoa chako,
If you gave yours, no matter how small it was, whoever ate prayed for you for your blessings.
hata kiwe ni kidogo, basi aliyekula alikuombea baraka na unaso.
And you have them for sure.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima, alikataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona vyema kuteseka pamoja na watu wa Mungu.